Kutana na mtu mzima Ice Boy. Ice inakuwaje?
You go bro.
Kama kawa.
Sana.
Tupac fulani inakuja nakataa.
Inakuja inakataa, inakuja au imekuja kabisa au imekataa kabisa.
Ndio maana nimekuuliza inakuja nakataa.
Wewe sema.
Kwa nini unakuwa unapenda kuishi kwenye muonekano wa Tupac sana? Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda hip hop, anafanya hip hop na wewe the same au ikoje?
Naishi kwenye sehemu ya maisha yangu, lakini sehemu ya maisha yangu ni sehemu ya maisha ya rapa yoyote au ni sehemu ya maisha ya mtu yoyote aliye real kama Tupac alivyokuwa. Ndio maana naona kama naishi kama yeye, lakini kwangu naishi maisha yangu. Naweza nikaishi kama yeye kwa sababu ni mtu ambaye anamuinspire kila mtu anaye rap unayemjua. So it's normal, yeah.
Sawa. Mara kwanza mimi nakujua, nilikuwa nakuona uko karibu sana na Young Killer, unajua?
Yeah.
Wa Young Killer na Young Lunya juzi hapa kuna maneno alikuja sintofahamu vitu kama hivyo. Wewe unaweza kuongea nini juu ya watu wawili? Wote ni washikaji zako. Leo tupo kwa Salmin rafiki yake Young Lunya.
Hata siwezi kuongea chochote sababu wote ni wanangu. Mimi wanangu, Young Lunya mwanangu, Msodoki ni rafiki yangu na ambaye bila yeye hata mziki labda kuna baadhi ya vitu kibao nisingefanya. I have like more than 10 years now niko na Msodoki in lifetime, kwenye mziki, kwenye memories and everything, na najua uwezo wake ni mkubwa kiasi gani. Umenisoma, kwa hiyo siwezi kumuongelea hata vitu nilivyovisikia kuongelea siwezi. Young Lunya ni msanii ambaye ni rafiki yangu pia. We do it like namuona toka kipindi hana nyimbo. You understand? Toka mimi natoa kazi, toka na yeye ameanza kutoa kazi, we friend. Kwa sehemu ya beef yao au sehemu ya maisha yao ni sehemu ya mziki tu. They have to keep it up. Kama inawapa hela it's okay, they have to keep it. Kama haiwapi hela wasiweke moyoni, lakini kama inawapa hela we need it. Like kila shabiki anahitaji competition, kila shabiki anahitaji kuona who is better than mwingine, so it's good for the business.
Young Killer wewe unamkubali sana kwenye mziki wa hip hop kwa staili gani? Kwa utunzi, kwa staili za kuflow?
Mimi namkubali Young Killer kwenye hip hop na real life sana kuliko kila kitu. Akirap, akiflow, akielezea maisha yako, akielezea story ya Mtanzania halisia na maisha yake ni mbaya. Na Mbuzi naye ni mbaya kwenye sehemu yake, naye akielezea vitu vyake. Unajua mziki ulivyo ni tuna dedicate people's life. We dedicate the life to people. Like tunaweka tu kwenye mfumo wa nyimbo. Yaani chukue maisha unayoishi kila siku niyaweke kwenye mziki. Kwa hiyo hamna mtu ambaye ni bora zaidi ya mwenzake, kwa sababu kila mtu anaonana na maisha yake. Wewe sasa hivi demu wako hajui uko wapi. Mungu ameweka hiyo siri ya kwamba huko hapa hamna anayejua. Kwa hiyo ina maana lazima hicho kiheshimu. Kila mtu anayetoa idea yake sehemu ni mbaya. Wewe ushajua ubaya wangu. Mimi ndo msanii bora kuliko msanii wote wa rap Tanzania. Yaani hamna anayenifikia hata mmoja.
Unamaanisha nini?
Na hilo nalijua mimi. Kwa sababu ninavyo deliver message zangu hakuna mtu ashawahi kuwa kama mimi. Hayupo yani. Sijai muiga mtu, sijai. Kwa hiyo inabidi ulijue kila mtu ana special, so you have to respect it. Ukimwona Msodoki respect, kashailisha jamii mpaka achoka. Mbuzi naye ana kitu chake anailisha jamii vibaya mno. Mimi kwa mimi mwenyewe vitu vyangu ninavyoilisha jamii ni noma. Kila mtu Mungu anampa special thing, so you have to respect. Ukiangalia wa Nigeria wanaelewa hilo swala, ndio maana wanavutana, wanashikana, wanajua kwamba ulichonacho mimi sina hata iweje. So I have to support you bro, whatever. Umenielewa? Sababu hata uende vipi mimi siwezi kukufikia. Kwa hata sisi wenyewe kwenye game yetu kila mtu anajiamini anafanya mambo yake. Ndio maana hata mimi unanikuta niko kwa Salmini, kesho nitaenda kwa Diamond, nitaenda kwa Alikiba, nitaenda kwa Msodoki ndo kanishusha kwenye hii event. Sasa hivi ndo kanileta, sijaja na gari yangu.
Young Killer
Yeah.
kwenye party ya rafiki yake Young Lunya
Ndo kanishusha yeye. Muulize meneja yangu hapo. Yeah.
kwamba
Eti aliyenileta kwenye hii party ni nani?
Eh?
Aliyenileta kwenye hii party nani?
Sodoki.
Sijamwambia. So we family bro, we living. That's how we'll go yo.
Wasanii mnatuonesha kama mnagombana, kumbe huku nyuma ya kapeti mnaelewana.
Sasa mimi ni Msodoki, mimi ni mwanangu, lazima nilete kwenye show yangu. Hata kama ni ya nani anileta, hata mimi mwenyewe nitampeleka kokote. Yeah.
Eh bwana Ice, wanasema Young Killer yuko busy sana sasa hivi na mzungu. Mziki ndo maana hata Young Lunya anapata kibezi cha kuongea hivi.
Hiyo kamuulize ni mwenyewe, mtafuteni.
Kwa wewe unavyoona rafiki yake, game ya hip hop unaiona inavyo.
Hiyo mimi sijui chochote. Hao mambo yote utamuuliza mwenyewe, yeye anajua. Yeye ndo anajua anafanya nini, kwa sababu siona anaachia ngoma zinaenda trending. Na mwingine na kila mtu anafanya kazi. Kwa Haya ni maswali unamfuata yeye person, unamuuliza bwana, nasikia saizi uko hivi na hivi. Ndio ujue utakula vitasa au utakula nini.
Hawana ugomvi.
Hawajawahi kuwa na ugomvi.
Yaani hawa hawana ugomvi. Hii ni familia, yaani hawa ni ndugu.
Inasemekana kuna kipindi Young Killer alimkataa Ice Boy.
Hajawahi kumkataa. Hizo ni stories zinatengenezwa na watu.
Ukaribu ambao tulikuwa tunaona mwanzo baina ya Young Killer na Ice Boy, Young Killer anaenda naye Ice Boy kwenye show za Fiesta, anamfanyia back pale, lakini sasa hivi hatumuoni, tunamuona Young Killer mbele wapi wapi, Ice Boy hayupo.
Ni mabadiliko ya mazingira. Unajua wakati ulimwengu unavyoenda kuna vitu vimebadilika. Huyu ana kazi zake na Young Killer ana kazi zake. Kwa hiyo kuna wakati hawezi kuwa pamoja kwa sababu ya mishe na ratiba za kazi. Lakini hawa ni watu ambao kila siku wakiwa mjini lazima waonane. Kila siku.
Ice Boy na Young Killer.
Yeah, we family bro for life.
Wale ambao tulikuwa tunatafsiri hizo kwamba nyie hamko sawa,
Ah, sasa hiyo watu waliona hatuko sawa kwa sababu waliona mimi niko busy natoa kazi zangu. Na hiyo ni kawaida mimi mwanaume ninapoingia kwenye mapambano yangu sitaki mtu yote anichungulie. Shansoma. Yaani sitaki nicheke na mtu, mama yangu wala baba yangu hata rafiki yangu sicheke na mimi. Hata kama tuna urafiki wa kiasi gani, kwa hiyo ni sehemu ya mapambano yangu. Lazima nisicheke na kima yoyote, niende. Niangalie mziki wangu, ni focus, nilale peke yangu, niamke mwenyewe. Na nilikuwa nishafanya kazi na Msodoki zaidi ya miaka 5. Imagine, umenisoma. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wangu mimi wa kutoka mwenyewe niende ni focus. Kama mwanaume lazima niwe mwenyewe. Yaani nitakuwaje na wewe unichungulie, uangalie kitu changu nivute.
Ambao yani walichoshindwa kujua watu. Huyu mwanzo alikuwa anafanya back kwa Msodoki. Lakini ikafika time yeye akawa anafanya kazi kama yeye. Kwa hiyo ile ukaribu ukawa umeisha kwa sababu lile ilikuwa Msodoki ile akienda kwenye show lazima awe na Ice Boy. Lakini sasa Ice Boy anafanya kazi zake. Kwa hiyo ni kama baba na mtoto, mtoto kaamua kujenga kwake, alafu baba yuko kwake. Kwa hiyo kuna wakati hamwezi kuwaona pamoja lakini wako pamoja.
anasema ameanza kuwa serious, hataki achunguliwe. Amesema ameanza kuwa serious kwenye game, kwa hiyo anachokifanya hataki mtu yoyote ajue, ndio maana huo ukaribu ukapungua.
Hajamaanisha kwa Msodoki. Ni kwa sababu aliamua okay bwana mimi nafanya kazi chini yako, yani nafanya kazi yako. Lakini sasa hizi nafanya kazi yangu. Kwa hiyo tusapotiane kwenye kazi. Maana na kusapotiana kwenye kazi sio lazima tuonekane pamoja kila wakati. Umeelewa? Wewe unaweza kuwa na ndugu yangu huko mbali na kusupport, lakini sio lazima tuwe pamoja. Ila support iko pale pale na ukaribu uko pamoja.
Director, huyu ndo director wa kwanza kushoot video yangu mimi. Video yangu ya kwanza na Baraka kashoot yeye. Yeye ndo kanitoa kwa Msodoki huyo.
Huyu ndo wa kutoka Young Killer, huyu ndo aliyokupa kodi, achana na Young Killer.
Hajanipa kodi ila tulikuwa tuna mziki tayari. Kwa hiyo mziki wangu wa kwanza nilishoot naye yeye.
Mimi kila niko naye before huyo.
Yuko na Young Killer toka 2006.
Umeelewa? Mimi niko na Young Killer toka huko Mwanza hajatoka.
Hana nyimbo hata moja.
Meneja, kama uko na Young Killer sasa hivi anasema Young Killer hana nguvu ile kwa sababu yuko busy na mzungu.
Ah, Young Killer ana nguvu sana mzee. Ana nguvu sana.
Kweli?
Kitu alichokifanya juzi nadhani kila mtu ameshuhudia. Ana nguvu
Ni kwa sababu this.
Hapa hii
ila ni time. Unajua mambo yanataka ni time.
pati ya Salmini ujue.
Yes, oya, tupo kwenye party ya Salmin, lakini ambayo inazungumziwa hapo, na nimekutana na ndugu zangu hapa, tumeona tuweze kuweka sawa.
Yeah.
Eh bwana, kwa kumalizia mwanangu, FDQ amefanya mapiano, wewe unafanya hip hop. Tukutegemea nawe kufanya mapiano?
Mimi nishafanya kabla yake. Mimi na nyimbo kibao. Mimi nafanya afrobeat, nafanya mapiano, nafanya muziki wowote ule. Imradi nipate hela la message iende. Sina limit kwa sababu naweza vyote, naweza kuimba, naweza kurap. Kwa hata Fidi anarekodi ile nyimbo na Chino, mimi niko studio niko naye kwa S2 Kids. Ushansoma? Mimi mwenyewe niko nampa moyo kwamba father do it yeah, bro. As long as we get money, as long as we go and trending. Fidi sasa hivi anaita na yuko kwenye trending kabisa. Hela hii hapa, sasa unamkataaje wewe?
Bongo Flava inapotea lakini.
Ah, Bongo Flava ndo nini? Wewe nikuulize kitu, Bongo Flava ni mziki gani?
Wewe msanii nisaidie.
Wewe hapo niambie mtangazaji, Bongo Flava ni mziki wa aina gani? Ukipigwa biti gani ndo Bongo Flava? Niambie, hii ya mapiano akipiga Wizkid ni Afrobeat. Ikipigwa Bongo Flava ni mziki upi? Niambie ni biti ya aina gani ya Bongo Flava?
Si wanaoimba wasanii kutoka Bongo?
Wewe mtangazaji unajua R&B, unajua hip hop, unajua Bongo Flava, unanioje mimi? Unajua mimi msanii wa hip hop. Kwa hiyo nikiimba Bongo Flava unajua huyu kaimba Bongo Flava. Haya, Bongo Flava ni ipi?
Mlioacha kuimba sasa hivi mnaimba mapiano. Ule mliouacha mziki ndo Bongo Flava.
Ndio kama nyimbo gani kwa mfano ya Bongo Flava?
Wewe ngoma zako zotoa nyuma kabla hujaimba mapiano ilikuwa ngoma gani? Na Baraka Da Prince.
Ipi? Na Baraka the Prince?
Wewe ndo nakwambia Bongo Flava, maana ya Bongo Flava, maana yake halisi. Labda kama nakosea watanirekebisha watu wengine. Maana ya Bongo Flava ni kuchukua lugha ya Kiswahili kuweka kwenye flavor ya mziki. Hata hii ni Bongo Flava. Hii sio amapiano. Ni Bongo Flava ila iko kwenye beat ya amapiano. Kwa sababu hata tuchukulie mfano kama Ben Pol, nyimbo zake alizotoa au Jambo Jambo Mama, si ni Bongo Flava? Jambo Jambo ni Bongo Flava au sio Bongo Flava? Ya Steve R&B.
Ile reggae ile
Ni reggae tena.
ameimba kwa Kiswahili.
Mbona ni msanii wa Bongo Flava yule?
Si ndio kama nyinyi wasanii wa Bongo Flava mnaimba mapiano sasa hivi.
Ndio hiyo ni Bongo Flava yetu sisi. Hii ni flavor ya Bongo. Yaani ni flavor kutoka Bongo. Hizi zote ni flavor kutoka Bongo, wewe zicheze tu.
Kwa hiyo Bongo Flava inapotea haipotei?
Ndio hii Bongo Flava.
Si umeona ngoma ambazo zinakaa trending pale.
Hii ni Bongo Flava yani. Ni Bongo Flava ile imewekwa kwenye biti ya mapiano. Hizi ndio flavor zetu za Bongo. Mtu aliyotunga neno Bongo Flava inawezekana alikuwa ni mtangazaji kwenye kipindi cha redio. Kwa hiyo alikuwa akapiga nyimbo za Ulaya, anakuja anapiga na nyimbo za Tanzania ambazo zina Kiswahili. Kwa zile ndio flavor za Bongo. Bongo Flava, umenielewa? Kwa hii ni Bongo Flava pia. Kwa you have to respect it. Na yule shabiki anayesikiza muziki wote wa Kiswahili ajue hii ndio Bongo Flava yenyewe pia.
Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava
Flavor zetu ni sawa mapiano, ni beat ya mapiano yani Bongo Flava.
Muziki wote unaoimbwa na Mtanzania aliyetoka Bongo, aimbe Kiingereza, aimbe Kiswahili, aimbe kilugha gani, lakini kama ni
Chukua hiyo mtangazaji, nenda nayo kaambia na wengine hiyo.
kwa kumalizia, Chino Kidd na FD Q, kwa hiyo wamefanya Bongo Flava hii.
Ile ni Bongo Flava liko kwenye beat la mapiano. Wametuwekea message fulani la Bongo, sisi tunaelewa Kinyamwezi kabisa.
Wasanii sasa hivi wamekuja na pointi nyingine. Ama Bongo Flava haijapotea ila tunaimbia kwenye mapiano.
Unaweza ukatia Bongo Flava kwenye drill, unaweza ukatia kwenye reggae. Kwa zote ni Bongo Flava, ni flavor zetu sisi. Sisi hatuna muziki wetu labda singeli. Na singeli yenyewe imechukua biti zile ambazo zimehiti, singeli mpya, biti mpya ndo noma. Kwa muziki wetu labda tuchukue singeli au marimba yale ndo muziki yetu. Lakini hizi zote tunazoziimba Bongo Flava zote ni flavor za Bongo. Hamna mtu anayekimbia Bongo Flava. Ni hii tunaimba kila siku. Melody ni za Bongo, lugha ni ya Bongo, Kiswahili hichi hichi, kila kitu ni Bongo Flava tu. Ushanielewa?
Mashabiki, mimi nawaachieni comment zenu. Behind the camera kumuita Dance on TK, mimi naitwa Twitch.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.